Picha ya Lulu Diva na msanii Jaguar kutokea nchini Kenya inasambaa kwa kasi sana sasa hivi mtandaoni. Utakumbuka siku za hivi karibuni kumekuwa kuna uvumi wa wawili hawa kuwepo kwenye mahusiano, mbali na kuwa hakuna taarifa za moja kwa moja kwamba wawili hawa wamekuwa kwenye mahusiano. Ingawa unafahamu Lulu Diva alikuwa kwenye media tour kule nchini Kenya, na kwenye interviews ambazo amezifanya Diva ameeleza kwamba kuna kauli ambayo aliongea kwamba anatamani sana kuolewa na mwanaume kutokea nchini Kenya. Sasa ukiconnect dots na hizi fununu ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba Diva na Jaguar pengine kuna kitu kinaendelea, unaweza kupata lolote kitu, unaelewa zile. Na unafahamu vile vile Jaguar amesafiri wiki hii, yupo Tanzania, ameingia mwanzoni kabisa mwa wiki, amini mwishoni mwa wiki hii hapa nchini Tanzania
Yeah, ni kweli na sisi bwana tumekuwa na tabia ya kuunganisha matukio. Umeona bwana eh? Watu wana kumbukumbu sana, watu wana tabia ya ku connect dot. Tunafahamu kabisa Lulu Diva alishatamka kwamba anatamani sana kuolewa na Mkenya kutokea Kenya, kwa sababu sisi bwana unajua tumeoa sana Kenya kule.
na Mkenya.
Sisi wanaume.
Yeah.
So wanawake pia kama Lulu Diva anaamua na yeye basi.
Wajiongeze wakaolewe. Unajua anataka kuwasaidia wanaume wa Kenya. Wanaume wa Kenya design kama mmewasahau kwamba Tanzania kuna wanawake, au sio?
Yeah, kweli kabisa. Alafu rais wa Kenya Uhuru alisharuhusu kwamba sisi tuoane, sisi ni ndugu. So Lulu Diva alitamka kwamba anatamani sana kuolewa na mtu kutokea Kenya, na sasa hii picha ambayo inasambaa mtandaoni ikiwaonyesha wawili hawa wamepiga picha fulani hivi, alafu kama wako na smile ya kutosha. Lulu Diva amejiegemeza kwa Jaguar na jamaa yuko hapa ana wiki sasa hivi nadhani
Yeah, ameingia mwishoni mwa wiki hii na bado hajaondoka, au sio?
bado yupo ndani ya wiki hii, sio maana yake. Kwa hiyo pengine labda ile plan ya Lulu Diva kuolewa na Mkenya, na alisema yeye anataka mwanaume fulani hivi, yani sio kijana, anataka mwanaume, yani mtu ambaye gentleman, unajua zile.
Gentleman.
Sasa ukimwangalia Jaguar afu ni mheshimiwa, kwa pengine Lulu Diva amehisi kwamba huyu ndo mwanaume sahihi kwake, afu ni Mkenya pia, so maybe kuna kitu fulani kipo, japo tunahisi, tunajua zile, sisi watu wa kuhisi, tuna guess.
Na by the way watu wengi wamekuwa wakisambaza sana hii picha mtandaoni, unaelewa zile. Jaguar mwenyewe anaonekana hapa kakaa ka relax kabisa, afu Lulu Diva tabasamu kama lote, unaambiwa, umeona zile. So wanasema lisemalo lipo, kama alipo linakuja, na kama watakuwa na mahusiano basi itakuwa ina make sense, ingawa wao wenyewe hawajaweka wazi swala hili la mahusiano, mbali na kuwa kuna ushikaji ambao pengine hata mimi nilikuwa siufahamu kama wanao.
Yeah. Ni kweli kabisa, na ukiangalia hiyo picha na hisa ile piga picha hapo ni Lulu Diva.
Hapa mpiga picha Lulu hapa, kwa sababu hii ni selfie, alafu aloko mbele ni Lulu Diva, so Lulu Diva ndo mpiga picha hapa.
Yeah, Lulu umeona eh? Yeah. Lulu Diva kwa lazima ndo kapiga picha hapo au kaomba selfie.
I don't know. Na hii picha sasa itakuwa imepigwa wakati Jaguar kaja Tanzania au?
Yeah, hii picha mpya, hii picha mpya hata siku nyingi haina, ni picha fulani hivi nadhani imepigwa kipindi Jaguar iko hapa TZ. So maybe itakuwa Lulu Diva atawatoa kimasomaso wanawake ambao wanapenda kuolewa Kenya. Unajua sisi tumeoa sana Kenya wanaume, so atakuwa ni Mtanzania miongoni mwa Watanzania wachache wa kike ambao watakuwa na wanaume kutokea Kenya.
Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, ufanye hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Katika hili tuseme gazeti limegeuzwa au bado?
Bado.
Bado halijageuzwa eh?
Bado sasa hivi linasomeka Kiswahili.
Na tunaomba wasitugeuzie gazeti ama.
You already know.